Yesu asifiwe. Na somo la leo tunaenda kujifunza kwa habari ya swala la ndoto. Maana watu wengi tumekuwa tukiona ya kwamba swala la ndoto ni swala la kawaida, lakini asije akakwambia mtu ya kwamba swala la ndoto ni swala la kawaida. Kichwa cha somo kinasema hivi: usipuuzie ndoto, iwe nzuri au mbaya, penda kujua maana yake. Kuna mtu hajanielewa. Inasema hivi: usipuuzie ndoto yoyote, iwe nzuri au mbaya, penda kujua maana yake. Unaposikia kwa habari ya swala la ndoto, kati ya lango ambalo Mungu analitumia kusema na mtu ni lango la ndoto. Kati ya lango ambalo Mungu analitumia kusema na mtu kwa habari ya jambo linalokuja mbele yako au jambo linaloendelea au jambo litakalokuja ni lango la ndoto, ndilo Mungu anatumia kusema na mtu. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Kati ya lango ambalo Mungu analitumia kukuonyesha jambo linaloendelea, liwe nzuri au baya, katika ulimwengu wa roho, lango ambalo Mungu analitumia kusema na kila mtu ni lango la ndoto. Haleluya! Kwa maana usije ukajaribu kupuzia ndoto yoyote unayoiota, wala usije ukajaribu kufanya hichi kitu kwamba ndoto unayoiota unamweleza kila mtu. Ndio maana unaweza ukaeleza ndoto kikawa chanzo cha vita yako, kwa sababu unaweza ukaiota ndoto ambayo imebeba baraka za maisha yako. Unaweza ukaota ndoto ambayo imebeba mafanikio yako. Hasa unapokutana na mtu yeyote ukamweleza, haujui yule mtu ni nani, haujui katika ulimwengu wa roho ana nafasi gani. Unashangaa unaeleza ndoto yako inafia njiani. Ndio maana unapoota ndoto ya aina yoyote, penda kumshirikisha kwanza Mungu. Penda kumuuliza Mungu ya kwamba ni nini maana ya hii ndoto. Au kama huelewi kabisa, muombe Mungu akuelekeze kwa mtumishi utakaenda kwake akupe tafsiri ya ile ndoto. Usije ukaota ndoto ukasema ni ndoto tu. Kila ndoto unayoiota, iwe nzuri au mbaya, imebeba ujumbe wake. Kwa maana usije ukajaribu kufanya hichi kitu hata siku moja, kwamba umeota ndoto ukasema hii ni swala ya ndoto la kawaida tu, ni ndoto tu, ni ndoto ya kawaida. Lakini kila ndoto inayokuja kwenye maisha yako, ile ndoto ina maana yake na ina sababu yake na kuna ujumbe ile ndoto imebeba. Usije ukaota ndoto ukasema hii ndoto ni nzuri. Kuna ndoto ambayo inaweza ikaja katika ulimwengu wa damu na nyama ukaifikiria, ukaona ya kwamba hii ndoto imebeba ujumbe mzuri, lakini ile ndoto unakuta haijabeba ujumbe mzuri kama ulivyoitafakari katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuna ndoto unaweza ukaiota katika ulimwengu wa damu na nyama ukaiwazia kwamba ile ndoto ni mbaya, lakini ile ndoto imebeba ujumbe mzuri. Ndio maana hata kama ni mlevi, hata kama ni mtu ambaye hana neema ya Mungu, bado unakuta lango la ndoto kwake linafanya kazi. Siku moja nikiwa na mtumishi mmoja akaniambia, unajua Pastor Nero, unajua mimi nilikuwa nakunywa sana pombe, lakini mimi nilianza kuona utumishi wangu kwenye ndoto, huku nimelewa nimelala, lakini nilianza kuona ya kwamba nahubiria watu wengi sana, niko madhabahuni. Nikajaribu kujiuliza ya kwamba mbona mimi ni mlevi, inatokaje naota ndoto kwamba nahubiri madhabahuni wakati mimi ni mlevi? Lakini Mungu alikuwa anamjulisha ya kwamba una kitu fulani ndani yako, lakini alikuwa anamtambulisha kwa njia ya ndoto. Kingine, zingatia hichi kitu. Sio kila ndoto unayoiota unamweleza kila mtu, kwa sababu kuna ndoto unaweza ukaieleza kikawa chanzo cha vita yako. Kama huamini, angalia kilichotokea kwa Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5. Kuna ndoto unaweza ukaieleza kikawa chanzo cha vita kwako. Ndio maana nikwambia hivi, Katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia, hawakuzidi kumpenda. Aliyowaeleza walikuwa ni ndugu zake damu damu. Sikia vizuri mstari wa 6, akasema hivi, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikauzunguka, ikainama mbele yake, ikainama mbele ya mganda wangu. Mstari wa 8, mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maono, na kwa maneno yake, na kwa maneno yake. Walizidi kumchukia, hawakumpenda. Kwa nini hawakumpenda? Walipata ujumbe tayari ya kilichoko ndani ya ndoto ya Yusufu. Ndio maana kuna ndoto unaweza ukaieleza, kuna ndoto unaweza ukaiota na ukaieleza, ile ndoto ikawa imebeba ujumbe wa baraka zako. Unayemweleza akajua maana yake, akaanza kukuchukia mapema, kwa sababu tayari ameshajua kilichoko ndani ya ile ndoto. Haleluya, haleluya! Usije ukajaribu kueleza ndoto iwe nzuri au mbaya. Usije ukajaribu kueleza ndoto kwa kila mtu. Angalia vita ya Yusufu ilivyotokea. Mstari wa 8 akasema hivi, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Angalia alichoota Yusufu, alikuwa anaota kwa habari ya swala la ile miganda, akawaeleza. Lakini Mungu alikuwa anazungumza na Yusufu kwa njia ya mafumbo. Hakumuonyesha ufalme ulioko ndani ya Yusufu. Hakumuonyesha ya kwamba wewe ni mfalme, utasujudiwa na ndugu zako, utasujudiwa na baba yako na mama yako. Hakumuonyesha hivyo, alisema naye kwa mafumbo. Tafsiri nyingine kwamba Yusufu alikuwa haelewi ni nini maana ya ile ndoto, kwamba aliona ni ndoto ya kawaida, akaeleza kwa sababu hajui maana yake. Ndio maana kwamba aliota kwa habari ya swala la miganda, Mungu hakumuonyesha kwa habari ya ufalme, bali Mungu alizungumza naye kwa mafumbo. Ndio pale nakwambia mwana wa Mungu kwamba usije ukajaribu kuipuuzia ndoto, iwe nzuri au mbaya, au kueleza ndoto kwa mtu yoyote. Usije ukajaribu hicho kitu. Eleza ndoto mahali ambapo Mungu amekutuma ili upate tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukija mstari wa 9, mstari wa 9 akasema hivi, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota. Yaani jua inazungumzia kwa habari ya wazazi, baba, mama. Zile nyota zinazungumzia kwa habari ya ndugu zake. Yaani jua, mwezi, baba, mama, nyota, ndugu zake, vitu vitatu. Akasema hivi, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea. Sikia, baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamsujudu. Baba yake akalihifadhi neno hili. Sikia, ukiendelea vizuri anasema hivi, angalia vita vya Yusufu vilivyokuwa, kwamba ile ndoto Yusufu aliyoieleza ilifika hatua mpaka akapangiwa njama ya kuuawa. Chanzo ni nini? Chanzo ni kueleza ndoto, mwana wa Mungu.
Mstari wa 12 akasema hivi, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Mstari wa 13, Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo kati ya Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Mstari wa 14, akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama. Sikia, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Sikia vizuri, huyo ni Yusufu ameagizwa. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Mstari wa 16, akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Mstari wa 17, yule mtu, sikia vizuri, hapo ni Yusufu anaelekezwa. Yule mtu akasema, wametoka, maana